Nitakupeni wasia na nitaishi na nyinyi na aya moja katika suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha jambo na ametukataza jambo ndani ya aya moja. Laiti kama hilo ambalo ametuamrisha tutashikamana nalo na hilo ambalo ametukataza tukaepukana nalo, wallahi tutafaulu hapa duniani hadi akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya iliyokuwa maarufu kabisa, anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Enyi Waislamu, shikamaneni wote na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala na dini ya Allah kwa pamoja. Amri hiyo, tuwe kitu kimoja, tuwe pamoja katika kuinusuru na kuisimamisha na kuisogeza dini ya Allah. Amri na katazo, anasema wala tafarraqu, wala msifarakiane hata kidogo. Mitume wake alipokuwa anawatuma anasema, mkitaka da'wa hii iweze kuwasili katika moyo wa kila mtu, Uislamu mkitaka umfikie kila mtu, kuweni pamoja katika kusimamisha dini ya Allah, wala msifarakiane. Katika suratu Shura anasema sharaa lakum minad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Anasema, enyi manabii na mitume wangu, hakika nimekuleteni sheria, mfumo sahihi kabisa nimekuleteni katika kuiongoza dini yangu, na nakupeni wasia ambao nimempa mtume wangu kwanza Nuh alayhi salam, na wasia huo nimempa Ibrahim, na nimempa Musa, na nimempa Isa, na Muhammad naye anaambiwa nakupa wasia huo. Wasia gani? An aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi, kuweni kitu kimoja na musimamishe dini ya Allah wala msifarikiane kabisa katika dini ya Allah. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, kwani huu ujumbe wenu wa Kiislamu, hizi da'wa na mawaidha mnazozifikisha nyinyi manabii na wafuasi wenu, hakika inawakera kweli kweli wasiokuwa Waislamu. Ndugu Waislamu, Mtume alipotumwa, katika mambo ya kwanza kabisa ambayo ameamua kuyasimamia mpaka akahakikisha akayaweka sawa ni kuwapatanisha makabila mawili makubwa ya Kiarabu, Al-Aus wal-Khazraj, ambao walipigana miaka na miaka. Wafalme wote wa kidunia wameshindwa kuwasuluhisha, machifu wote wameshindwa kuwasuluhisha, wakubwa wote wameshindwa kuwasuluhisha. Yale makabila ya Kiarabu makubwa makubwa, kila kikaa vikao kwa kusuluhisha wameshindwa. Kaja Muhammad ibn Abdullah ameweza kuwasuluhisha, na akamwambia katika sura Al-Anfal, law anfaqta ma fil ardi dhahaban ma allafta baina qulubihim, si wewe ulioweza kuunganisha baina ya nyoyo zao wakawa kitu kimoja, ni mimi niliyofanya hivyo. Hata kama ungetoa ardhi nzima dhahabu kwao wasingepatana bila rehema zangu kupita. Walipopatana akamwambia, wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu ilipowafikia juu yenu. Idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, mlikuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, kila moja anatamani mwenzake afe au aharibikiwe, Lakini Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema ya Mola wenu mkawa ndugu kitu kimoja. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, mlikuwa katika ukingoni kabisa mwa shimo la moto, bila ya Allah kuokoa mlikuwa mdumbukie ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu Waislamu, Muislamu yoyote ambaye nafsi yake haiko safi kwa Muislamu mwenzake, wallahi na apa na Allah ni shahidi, hatoingia katika pepo ya Allah. Sifa kuu ya watakaoingia peponi ni wale ambao nafsi zao zimetakasika, hawana husda kwa wenzao, hawana wivu kwa wenzao, hawana chuki kwa wenzao, hawana vinyongo kwa wenzao. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Mu'minun alipokuwa akizungumzia pepo akasema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kumbukeni siku ya mwisho ni siku ambayo mali na watoto hawatosaidia chochote. Atakayeokoka na akavuka salama mpaka akaenda katika janna ya Allah ni wale wote ambao wamekuja wakakutana na Mola wao hali ya kuwa nafsi zao ziko safi kabisa. Pokea hadithi hii aliyoipokea Imamu Ahmad katika musnad yake. Moja ya masiku Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa msikitini anatoa darsa, masahaba wamemzunguka. Ghafla akastopisha na kusimamisha darsa lake, akasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna. Sasa hivi angalieni mlango huu, masahaba wote wanageukia mlango. Sasa hivi katika mlango huu ataingia mtu wa peponi. Kila mmoja ana hamu, anataka kumwona ni nani huyu. Wakiangalia mbele, Abubakar yupo, Umar yupo, Uthman yupo, Ali yupo, Khalid bin Walid yupo, Saad, masahaba wakubwa wote wapo. Sasa ni nani huyu tena? Mtume anamtangazia pepo. Ghafla anaingia sahaba mmoja katika watu wa Madina, sahaba mpole, sahaba hana umaarufu, mnyonge, dhalili, amechukua udhu, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake, amekamata mkono viatu vyake kwa mkono wa kushoto, ametafuta sehemu ya kuweka viatu, alipoweka akasogea, akakaa katika darsa ya Mtume anasikiliza. Hajajua kama Mtume kasema wa kwanza kuingia katika mlango huu ni mtu wa peponi, hakujua. Na wao hawakuwa mbea mbea, hawakumwambia, walikaa kimya. Siku ya pili darsa tena ikarudi, Bwana Mtume akatoa darsa. Ilipofika sehemu kasimama na akasema, sasa hivi tena leo ataingia tena katika mlango huu mtu mmoja wa peponi. Wakasema, nani tena huyu wa pili huyo? Tahamaki alipoingia ni yule yule wa jana maskini, katika sifa ile ile, maji ya udhu yanachuruzika, kakamata viatu vyake, ndala zake katika mkono wake wa kushoto, akasalimia, akakaa anasikiza darsa. Siku ya tatu Bwana Mtume amerudia darsa, anasomesha. Katikati ya darsa amestopisha, anasema yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna. Leo tena siku ya tatu ataingia mtu wa peponi katika mlango huu. Masahaba wanataka kumuona tena, nani tena huyu? Nafsu rajul, yule yule mara ya tatu anaingia tena katika mlango kama Mtume alivyomtabiria. Katika hali ile ile amechukua udhu anachuruzika, amekamata ndala zake kwa mkono wa kushoto, jambo ambalo limempelekea Abdullah ibn Amr ibn al-As, sahabiyun jalil, sahaba mkubwa kabisa. Baada ya darsa kuisha, akamfuata akamwambia, ndugu yangu, na tatizo kubwa sana, nataka unisitiri. Allah atakusitiri. Nimekorofishana na mzee tukakosana lugha. Amesema ameapa kwa yamini hataki kuona sura yangu siku tatu mfululizo. Nikifosi na nikalazimisha kurudi nyumbani, nitampelekea mzee kufunga siku tatu mfululizo, na tumeambiwa tuwatii wazee wetu. Naomba nikae na wewe siku tatu unihifadhi. Sahaba yule akamwambia hakuna tatizo hata kidogo. Wallahi hajagombana na baba yake wala mama yake, anataka amchunguze yule anafanya ibada gani mpaka Mtume anamtangazia pepo siku tatu mfululizo. Anamchunguza kwa kheri ili apate kumwiga.
Sio Waislamu wa zama hizi tunachunguzana kwa shari kwenda kufanyana fitna sehemu fulani. Anasema ilipoingia usiku wa kwanza, akaandaa asha, chakula cha usiku, tumekula tumepumzika. Ilipofika salatu laili, tumeamka wote. Cha ajabu, yule mwenyeji wangu aliyetangaziwa pepo siku tatu mzima na Bwana Mtume, cha ajabu ameswali raka mbili, kastaghfir kidogo na amelala. Anasema mimi mgeni nimeswali mpaka alfajiri, swala za sunna. Akasema, nikasema katika nafsi yangu, la'allahu ta'ban, labda amechoka leo maskini, tuangalie kesho. Kesho tena. Walipofika usiku wakala wakalala, wakamshana usala salatu llail. Mgeni anaswali raka mbili, anavuta nyiradi, analala. Mwenyeji anasema sasa hii too much. Siku ya pili tena kachoka, haya tuone siku ya tatu. Kapiga yeye rakaa mpaka alfajiri. Siku ya tatu vile vile wameamshana, mgeni anaswali rakaa mbili, anavuta nyiradi, anastaghfir, anamswalia Mtume, analala. Mwenyeji anaondoka tahajjud rakaa ya 8 mpaka miguu inaanza kuvimba. Anasema hatta kitu ahtaqira amala, mpaka wallahi kwenye nafsi yangu nimemdharau. Sasa huyu anafanya kitu gani mpaka Mtume anambeshiria pepo siku tatu? Mbona huyu mchovu mchovu, hata sala za usiku zinamshinda? Lakini akasema si mbaya, Mungu anajua siri yake yeye na mja wake. Asubuhi ilipoamka akamwambia, ndugu yangu, kwanza nakushukuru kwa uwema wako na kuniweka kwako kama mgeni wako kwa muda wa siku tatu. Wallahi sijagombana na mzazi wangu, bali kilichonifanya mimi nije nikae na wewe ni Mtume. Siku tatu anasema ataingia mlangoni mtu wa peponi, umeingia wewe. Ya pili umeingia wewe, ya tatu umeingia wewe. Wallahi nimeamua nikuchunguza kwa kheri, nikuige na mimi. Lakini ndugu yangu, mbona wewe hufanyi jambo lolote la ziada? Ni hizi hizi tu za kawaida. Maladhi balagha bika hadha, kitu gani kilichokupelekea wewe kuwa na daraja mpaka Mtume anasema siku tatu mfululizo wa mtu wa peponi? Akasema ma raaita ma huwa illa ma raaita, wallahi mimi si mfanyaji wa ibada, hakuna mvivu kama mimi, mimi ni mchovu tena dhaifu tena mpungufu, hakuna, ni hiyo hiyo tu. Akamshukuru akaachana. Wakati anafika hatua 4, 5, 6, anamwambia rudi. Akamwambia ma huwa illa ma raaita, upande wa ibada kama ulivyoniona ni mpungufu, hata wewe mgeni wangu ulinishinda, isipokuwa mimi nina tabia moja, labda hiyo tabia ndio imenipelekea mimi Mtume kunibashiria pepo siku tatu mfululizo. Inapofika usiku, ninapoweka ubavu wangu mimi wa kulia katika kitanda changu, ninapotaka kulala, namwambia ewe Allah, kabla sijalala, inawezekana ndio ikawa moja kwa moja nisiamke, yoyote katika ummati Muhammad aliyonikosea katika siku ya leo, nimeitakasa nafsi yangu juu yake. Tazama watu. Kisha akasema wala aghishu ahadan min almuslimin, maisha yangu sijawahi kumkhadai na kumtapeli na kumfanyia ghush Muislamu. Wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyah, maisha yangu roho yangu haijawahi kustuka au kuuma eti fulani Mungu kampa khairi fulani. Nafsi yangu inafurahi inaposikia Muislamu kaongezekewa kitu fulani, fulani Mungu kamjalia kitu fulani, nafurahi, wala moyo wangu haustuki. Nafsi illa man ata Allaha biqalbin salim. Tutakase nafsi zetu, tuondoe vinyongo vilivyopo baina yetu, wallahi ndipo sisi tutaingia katika janna ya Allah. Ndugu Waislamu, hakuna Muislamu ambaye hana kheri. Waislamu wote wana kheri. Laiti kila mmoja kama atamheshimu mwenzake na kumpenda mwenzake kuliko nafsi yake, na akamtukuza nafsi yake kuliko nafsi yake, akamtukuza ndugu yake na mwenzake kuliko nafsi yake, sisi ndipo tutakapofanikiwa. Ikiwa kila mmoja ataheshimiwa kwa kazi yake, kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi zote za kidini, hata mashekhe. Wewe ambao unahisi sio shekhe na hujasoma dini, inawezekana Allah amekufanyia uwepesi, una jambo zito katika Uislamu ambalo wewe unalitenda, mashekhe wenyewe hawawezi kulitenda.
Ikiwa kila mmoja atapongezwa, kila mmoja atatukuzwa kwa ile nafasi yake, kwa kazi yake katika dini anayoifanya, wallahi sisi tutaendelea na tutafanikiwa. Kama tutamheshimu na kumtukuza na kumpa heshima zote imamu wetu wa msikitini, kwa sababu tu ya kazi yake kubwa anayoifanya ya kutuongoza katika ibada, tutakuwa tumevuka. Kama tutamheshimu muadhini kwa kazi anayoifanya ya Allah, kama tutamheshimu mwingine kwa kufagia msikiti au kupiga deki katika vyoo vya msikiti, kila Muislamu Allah amemjalia kazi ambayo kwake ni nyepesi na mwingine kwake ni ngumu. Laiti kama tutakuwa katika hali kama hiyo, sisi Waislamu tutapiga hatua. Angalieni katika mambo yaliyopelekea wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wao kubashiriwa pepo tokea wako duniani. Wallahi, katika wanadamu wa kwanza kabisa ukiwatoa manabii na mitume, kizazi chema bora, kizazi nambari moja ni kile kizazi kilicholelewa na Muhammad ibn Abdullah, as-sahaba, wanafunzi ambao ni waajabu kabisa. Watu wa Madina walisifiwa katika aya ya 9 katika suratul Hashri, walipopata taarifa Mtume na Abu Bakar na Umar na grupu ya masahaba wamekimbia majumba yao Makka, wanakimbilia Madina kwenu, wallahi walifurahi vibaya sana, walifurahi kupita kiasi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Wale masahaba wa Madina wenyeji walipopata taarifa wenzao wanahamia kwao, walifurahi sana waliposikia wenzao wanahamia kwao. Tena haijulikani watakaa kwao muda gani. Tena katika watu wa Makka na watu wa Madina, watu wa Makka kidogo walikuwa na uwezo kuliko watu wa Madina. Watu wa Madina walikuwa afukara, masakin, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hawakujisikia unyonge au hata tafrani kidogo kwamba mbona sisi maskini tutapokea vipi watu wote wakimbizi hawa. Hawakujisikia shaka hata kidogo. Wayuthiruna ala anfusihim, walikuwa wanawatukuza wenzao kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, pamoja na ufakiri na ugumu wa hali waliokuwa nao. Wametukuzwa. Wamekaa kikao wakasema, ndugu zetu wanakuja, kila mmoja achukue familia moja. Saad ibn Rabi' alimchagua Abdurrahman ibn Auf, akasema mimi nimekuchagua wewe, utakaa kwangu. Kila mmoja anamchagua mwenzake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifikia katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Saad ibn Rabi' alipomchukua Abdurrahman ibn Auf akakaa naye siku ya kwanza, siku ya pili kikao kimeanza. Asema, ndugu yangu sikiliza, wala usiwe na wasiwasi, hapa ni kwako. Nina nyumba mbili mimi. Leo nitakutembeza ukaziangalie nyumba zangu, utakayoipenda katika nyumba zangu nakupa na ninakuandikisha. Angalia imani, angalia hawa watu, wallahi walikuwa bora kuliko hata malaikatur rahman, kuliko hata malaika. Malaika wameumbwa, wameshaandaliwa wasimkosee Mungu, ni watu ambao ni waajabu, hawali hawanywi, ni watu ambao wakirukuu mwaka mzima au milele anaweza karukuu. Sio sawa na sisi. Sisi tumeumbwa na tuna taabu, tuna uchovu, tuna upungufu, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Na ukimkuta mwanadamu kaitahidi amefikia imani kama hiyo, ulama umma wanasema Mungu atamtukuza kuliko hata malaika wake. Nyumba mbili nitakupatia nyumba moja. Anasema sio nyumba, najua waifu wako umemwacha huko na wake wawili bwana, bi mkubwa na bi mdogo. Leo nitawaleta mbele yako, wachague mwenyewe unayomtaka. Nani katika ulimwengu huu tokea dunia imeumbwa mpaka itakapoondoka, mwanaume gani mwenye imani ambaye anaweza akasema mimi namwacha mke wangu mmoja nakupa wewe? Nani? Innama amwalukum ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala au. Aya inasema kwamba hakika ya wake zenu na watoto wenu ni mtihani kwenu. Mke ni mtihani.
Mke anapelekea mpaka baba mmoja mama mmoja, watu waliozaliwa wameishi pamoja, wanapendana, wanashirikiana, baba mmoja mama mmoja. Wakishakuwa tu kila mmoja kawa na waifu wake, basi siku ya siku anakuja kumchukia ndugu yake aliyezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, kisa ni mke. Mke huyo huyo, hata ndugu, hata baba na mama anaweza kukwambia bwana, chagua kati ya mimi au wazee wangu au wazee wako. Namna walivyokuwa mitihani wanawake. Alimamu Ahmad ibn Hanbal, tulipokuwa msikiti wa Markaz tulikuelezeni kwa wale waliohudhuria, anasema nimekaa na mke wangu miaka 30 sijawahi kugombana naye. Wanawake wacha Mungu hawa bwana. Mcha Mungu ni yule ambaye utakapokusana na mke na mdogo wako au kaka yako, anakuita anakuambia mume wangu si hivyo, ndugu yako wa damu yule. Yeye ndo anakusema wewe lazima upatane na ndugu yako, sio yeye anapiga ngoma sawa sawa tukazidi yule. Tathmini inaonyesha watu sasa hivi tuko tayari kutoa kila kitu. Wako watu wenye imani. Hii nyumba tunaizungumza, yuko mtu anaweza katoa nyumba yake kwa ajili ya Allah. Watu wananunua viwanja, wanatoa wakfu kwa ajili ya Allah. Watu wanajenga misikiti kwa ajili ya Allah. Unaweza kusema mali, unaweza kutoa ukatafuta. Haya sasa, mke wako unaweza kumwachia mtu. Namkumbuka yuko mtu mmoja kamwachia mke wake wasia, akamwambia mimi nikifa usiolewe tena. Yaani wewe wivu mpaka mtu ushakufa una habari. Na ukikubali kuolewa nitakuja kila siku usiku kukutisha. Fikiria hatari hiyo, mtu anafikiria siku yake ya kufa, hajui, haombi Mungu tuishi tuendelee tulee mpaka wajukuu zetu. Yeye anafikiria akifa kichombo aje achukuliwe na mwingine. Lakini sahaba alikuwa tayari kumtoa mke wake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ndugu yake. Hivi ndivyo walivyofikia imani yao ndugu zetu, na ndio maana wakafanikiwa ndugu zangu, na wallahi wote wamebashiriwa pepo. Na katika hadithi Mtume anasema 70,000 katika umati wangu, wanaume 70,000. Ukisikia wanaume katika hadithi haina maana wanaume tupo, hata wanawake wanaingia katika lugha ya Kiarabu al-Fusha. Umati wangu watu 70,000 watakuwa miongoni mwa watakaoingia peponi bila ya hisabu. Yani watu wanafufuliwa, hakuna mzani, hakuna pirika pirika, wao moja kwa moja. Yani sisi tunaita ni nini? Staff, sio VIP. Muda, yani ni watu maalum wanapelekwa peponi bila ya hisabu. Alipoulizwa kina nani, akasema Abubakar ni miongoni wao. Nani miongoni wao? Anawataja wale wale watu wake. Mimi na wewe tutaingia katika nafasi hiyo, Sheikh. Nafsi zimepinda kama korosho. Waislamu, nikikupigieni tena mfano mwingine wa wenzetu namna walivyofanikiwa katika vita vya Yarmouk. Ikrima anasema Mtume amepigana na wasiokuwa Waislamu vita ya jihad. Vita ilipokwisha, kila nikiangalia watu wanaurudi, ndugu yangu Simoni Khalid, sema kama amekufa alhamdulillah, maana walikuwa hawalii wanapiga vigeregere, kafa shahidi bwana. Shahidi mtu ambaye yeye hachunguzwi. Amekwenda kwenye maiti hamuoni, kaenda katika wale waliojeruhiwa, kamkuta Khalid ndugu yake na watu 9 wamelazwa pamoja, kila mmoja anaugulia vidonda vyake upanga, kila mmoja katika sakaratul maut, katika pumzi ya mwisho kabisa. Anasema nikamwambia ndugu yangu, hani an laka bishahada, hongera ndugu yangu, unakufa katika hali kama hii, umekufa shahidi wewe. Sasa hebu niambie ndugu yako, nikusaidie nini kipindi kigumu kama hichi cha sakaratul maut? Akamwambia alma, almau ya akhi, nataka maji. Kaenda kumletea birika la maji. Alipofika na kummiminia, asema la, unzur ila man huwa ba'di la'allahu ahwaja ila alma'i minni. Anasema ndugu yangu, hapana, maji nimekutuma mimi, lakini huyu mwenzangu pembezoni mwangu huyu makafiri wamemjeruhi vibaya sana kwa mapanga, mpe yeye maji, anahitaji kuliko mimi. Akampelekea. Mimi na wewe acha kuumwa wakati tuko kila moja mzima, anataka mtu apate yeye kwanza, ndugu yake awe baadaye. Na Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatoamini mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake kile anachopendea nafsi yake. Alipofika kwa watatu anasema mimi mzima, mbona huyu wanne anapiga kelele sana, ana kutokana na maumivu, mpe yeye. Anasema wallahi wamenizungusha kwa watu wote, Mimi birika langu la maji, kila mmoja anakataa, sema hapana, mpe ndugu yangu. Angalia, mpaka katika saa ya mwisho ya kuondoka duniani, kila mmoja sema ndugu yangu kwanza, sio mimi. Anasema mpaka nimefika kwa wa mwisho. Wa mwisho tena kanirudisha kwa ndugu yangu. Nakuja kwa mdogo wangu, anasema kumbe ameshakufa muda mrefu. Nakuja kwa wa pili, kashakata roho muda mrefu. Watatu wote wamekufa na hakuna aliyopata maji. Amerudi na birika lake la maji. Kwa nini hawa Mungu asiwatukuze? Kwa nini Mungu hawa asiwapandishe daraja? Imani yao ilifikia hatua kama hii. Tusikilize adhana inshallah. Wenzetu Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia. Napenda nikwambie, hatutoweza kupata rehema za Allah wala kuingia katika pepo yake mpaka tuamini. Ufunguo wa pepo ni imani, na ufunguo wa imani ni kupendana. Labda nirudie kauli hii, kila moja izingatie. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Atakayeweza kuingia peponi ni yule ambaye ni mu'min. Hamtoingia peponi mpaka muamini, na imani zenu hazitokamilika mpaka kupendani. Kwa hiyo ufunguo wa pepo ni imani, na imani nayo ina ufunguo wake, na ufunguo wa imani ni kupendana. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikuelekezeni juu ya jambo ambalo kila mkifanyiana mtazidi kupendana. Afshu salama bainakum, muwe mnapenda kusalimiana. Salam, unapokutana na Muislamu mwenzako, kama alivyosema katika hadithi, tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa. Utakapokutana na ndugu yako kwa mbali, kabla ya kukaribiana, ukamwonyesha furaha na kutabasamu, basi unaandikiwa thawabu sawa na umetoa sadaka. Katika hadithi anasema ukikutana mu'min na mu'min wamepeana mikono, kila kipindi cha kushikana mkono kabla ya kuachana wanafutiwa madhambi yao mpaka mikono yao yaachane. Waislamu, wasia wangu kwenu nyinyi Waislamu wa Burundi, kwa kipindi ambacho nimekaa siku 10 nimeona Allah amekujalieni kheri nyingi sana. Wallahi, kukuta sasa hivi katika dunia ya sasa umma wa Muhammad ambao wanajaza misikiti katika salatul fajri ni nchi chache sana. Nimekaa Yemen, nimekaa Saudi Arabia, si misikiti yote, hata ya Waarabu wenyewe alfajiri wanajaza. Lakini tumeenda Rumonge, sehemu ambayo tumepaona ni kama kijijini, lakini tumeshangaa watu walivyojazana katika salatul fajri. Tumeambiwa na hapo Burundi, Bujumbura au Buyenzi ndo kabisa alfajiri ni kama saa 7. Wallahi kheri mmejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, msiwe tayari kuipoteza hiyo kheri. Na vile vile jambo lingine, kupenda kwenu mawaidha, kwa sababu mawaidha ndiyo Muislamu kupandisha imani yake, mawaidha ndiyo kujirekebisha, mawaidha ndiyo mtu kujua dini yake. Popote pale mnaposikia leo muhadhara kwa sehemu fulani, nyinyi mnakuwa wenye kuifuata. Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni neema, na mara nyingi yule aliyopewa neema hawezi kuiona, wanaoona ni wale ambao wako mbali na yeye. Sheikh Abubakar leo wakati nazungumza naye wa msikiti wa Al-Markaz alikuwa anasema, jamani, nyinyi watu wa Tanzania mnaona kama sisi tumepiga hatua, sisi mbona tunaona nyinyi mmetuzidi? Nikamwambia Sheikh, hapana. Na bahati nzuri wengi wenu nyinyi Dar es Salaam mmefika Tanzania mnapajua. Mambo hayako hivyo kabisa kama mnavyofikiria. Kwa hiyo Waislamu, neema hii ya Uislamu na imani, mmoja katika viongozi wakubwa kabisa katika nchi ni mkuu wa mkoa, leo tumepata kuzungumza naye, ananiambia alizungumza na mzungu mmoja. Mzungu anamwambia kama pana uhai mimi na wewe. Mzungu anamwambia yule mkuu wa mkoa, kama pana uhai miaka michache ya mbele Burundi Waislamu watakuja kwa juu kabisa na itakuwa nchi nzima Waislamu.
Takbir.
Alipomwambia kwa vigezo gani, hebu niambie, akasema sikwambii. Kakataa mzungu kusema.
Wenyewe pia wanaona kwamba nyinyi mmepiga hatua. Si mchezo, barabara zote ya kwanza mpaka 20, kila barabara kuna msikiti na kila msikiti unajaa vijana wadogo wadogo wanasimamisha swala. Wallahi ni neema kubwa sana kwenu nyinyi. Kilichobaki kwamba jaribuni kujifananisha na masahaba, kila mmoja ampende ndugu yake kuliko anavyopenda nafsi yake. Isipite hata wiki moja, kila mmoja mzuru ndugu yake. Hata kama mambo ni mengi, basi kwa simu tusalimiane mara kwa mara. Hata ile Jumaa Mubarak, kila Ijumaa tutumiane message. Allah anajua kwamba ni katika ishara ya kupendana kwetu, na kila mmoja akimuheshimu mkubwa wake, na mkubwa akamuheshimu mdogo wake, na mwanawachuoni kamuheshimu maamuma wake, na maamuma akamuheshimu mwanawachuoni wake, kila mmoja kwa kazi yake ambayo Allah amemfanyia wepesi ya kuifanya. Wallahi tutapiga hatua na tutakuwa wenye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katibu wangu nafikiri anataka kuzungumza, lakini shukrani zetu za dhati kabisa baada ya kuzielekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba zielekee kwa wale Waislamu ambao ndio sababu ya sisi kutoka Dar es Salaam kufika mpaka hapa. Wallahi mara nyingine watu wa kheri kutaja majina yao hawapendi, lakini na sisi pia tunaona hatutimizi haki za watu kama hatukusema. Ndugu yangu Khalid ambaye ni mtoto wa mzee Ali, tunaye kule Dar es Salaam na ni mswaliji mzuri katika msikiti wangu au msikiti ambao nauongoza mimi maeneo ya Temeke Veterinary karibu na sheli za Oilcom. Anasema baba yangu na mjomba wangu wako Burundi. Sasa muda mrefu wananiambia umlete na shekhe huyu. Hatimaye Allah amejalia na tumeweza kufika. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii kazi ambayo tumeifanya kwa siku 10 ya kukumbusha Waislamu, kama sisi atatulipa malipo, basi asiwasahau na wao kuwalipa. Wallahi mzee wangu mzee Amur, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Kila kiongozi wa dini anayekuja hapa Burundi lazima afikie kwake. Mufti wa Oman amefikia kwake. Sheikh Uthman Muallim kila mwaka anakuja hapa kwa wito wa shekhe huyo. Yote haya ni nini? Kwamba Waislamu upate ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama sisi pia tutathamini mchango wa mzee wetu huyu kwa kazi hii anayoifanya, na yeye akathamini mchango wa imam, akathamini fulani, naye akathamini mchango wa mwingine, basi sisi wallahi mbona tunafanikiwa. Kila Muislamu ana kheri na kila Muislamu ana mchango wake mkubwa kabisa katika Uislamu. Na hakuna kitu ambacho kimenifurahisha kama siku ya kwanza tulipofika hapa, japo tulichoka, tulisalimia siku ya Alhamis. Mzee wangu Mzee Suleiman Azan aliposimama akasema kwamba albait baitkum, almasjid masjidukum, huu msikiti ni msikiti wenu, maiki ni za kwenu, mimbar ni ya kwenu, uwanja ni wa kwenu, fanyeni mnavyotaka. Kama kiongozi wa msikiti huu, na yeye ametuonyesha takrima ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa hayo. Imamu wa msikiti Ustadh au Sheikh Salum hakujisikia unyonge hata kidogo sisi kuja kupanda katika mimbar na kuja mihrabuni kuswalisha, na yeye akawa mamuma. Ni katika ishara ya imani na mahaba. Wallahi Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Waislamu, siwezi kumtaja kila mmoja kwa mema yake aliyofanya, lakini Allah anakujueni kila mmoja, na si mimi tu, mashekhe mbalimbali wanaokuja katika msikiti huu au katika nchi hii ambayo sababu ni nyinyi wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kutokana na kazi hiyo mnayoifanya. Mfahamu ya kwamba mmejaliwa neema kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Sisi tumeona, nyinyi hamkuona, na naomba Allah akuonyesheni neema hiyo ambayo amekupeni na nyinyi. Ndugu Waislamu, na mwisho kabisa tumekuja watu sita kama alivyosema ndugu yangu al-akh Abdullahi, na tumetia nia insha Allah kwa kuwapenda nyinyi na kupenda nchi yenu na misikiti yenu. Tumetia nia wakati mwingine tutarudi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutawasiliana tena na mzee wetu, tutamwambia sasa mwezi fulani au kipindi fulani tunataka tuje tuandae tena safari nyingine tuweze kuwatembelea kwa ajili ya da'wa. Jina langu mimi naitwa Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdali, lakini maarufu sana kwa jina la Nuruddin Kishki. Nasema karibuni Dar es Salaam, jiji la gharama.
Haliishi kuhamahama na watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, na ukishindwa utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Insha Allah mkifika mututembelee katika msikiti wetu pale Masjidul Ihsan Veterinary, maeneo ya Shell na supermarket za Oilcom. Allah akulipeni kila la kheri kama alivyotukutanisha katika msikiti huu ambao ndio kituo chetu tumeanzia na tunamalizia. Siku ya kiyama tukutanishe katika Al-Firdaus Al-A'la. Wallahi nakwambieni ma qassartu wa jazakumullahu khairan. As'alullah al-aliy al-azim an yahfazakum wa yubarik fikum, wa as'alullah al-aliy al-azim an yahlika aduwakum wa aduwa al-islam. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في جناتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.